Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ujue ukatili uliokuwa ukifanyika katika gereza la chini ya ardhi la Syria la utawala wa Assad. Ndani ya giza lisiloisha chini ya ardhi, mahali ambapo maumivu hayana mipaka, chombo cha mateso kilichobuniwa ili kuvunja miili na roho kilifichuliwa. Ni IRON PRESS, silaha ya kikatili iliyotumika dhidi ya wafungwa wasio na hatia kwenye gereza la kutisha la Syria. Kwa miaka mingi machinjio haya ya kimya yalifunikwa na pazia la siri. Gereza hili linalojulikana kama Saydnaya linatajwa kuwa moja ya sehemu mbaya zaidi duniani. Hapa hakukuwa na sheria, hakukuwa na huruma. Wafungwa walivuliwa utu wao na kugeuzwa kuwa viumbe vya hofu, na sasa dunia inajua kilichokuwa kinaendelea. IRON PRESS. IRON PRESS ni chombo kinachoshusha ubinadamu kwenye kiwango cha chini kabisa, kiti cha chuma kilichoundwa kuponda viungo vya mwili wa binadamu. Walionusurika wanasema walisikia mifupa yao ikivunjika vunjika, maumivu yake hayazungumziki. Wengine hawakuamka tena, wakifariki kwenye mateso ya kimya, huku wachache waliobaki wakishuhudia. Walionusurika waliendelea kusimulia kile ambacho kilitokea, wengine wakisema hawakutaka kufa, lakini kila sekunde kwenye hicho chombo kilifanya kifo kionekane kama baraka. Walitufanya tukate tamaa ya kuwa binadamu. Kwa miongo miwili, utawala wa Assad ulitumia Saydnaya kama mfano wa kuonya. Chombo hiki hakikutumika tu kuadhibu, bali pia kuonyesha nguvu ya serikali iliyokuwa tayari kupita mipaka yote ili kukandamiza upinzani. Familia hazikujua wapendwa wao wapi walipo, na wale waliotoweka hawakurudi tena. Lakini sasa siri hizi zinafichuliwa. Shirika la Haki za Binadamu limekusanya ushahidi wa kuogofya, michoro, simulizi za mashuhuda na mabaki ya miili iliyopondwa inatuonyesha picha ya jehanamu ya kweli. Swali ni moja: je, haki itapatikana kwa wale walioteswa? Na je, dunia itakaa kimya huku miili na roho zikiharibiwa kwenye vyumba vya mateso? Saydnaya ni mfano wa maovu yanayoweza kufanyika wakati dunia inapotazama kando, lakini kufichua haya ni hatua ya kwanza kuelekea haki. Kwa wale waliopoteza maisha yao chini ya IRON PRESS, sauti zao zitasikika na historia haitawasahau. Makala hii ina lengo la kufikisha ujumbe wa mateso yaliyojificha kwa lengo la kuhamasisha mabadiliko. Ni muhimu kwa jamii ya kimataifa kuchukua hatua dhidi ya ukatili kama huu. Jina langu ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, ni Table Dancer, na hii ni Global TV.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.